Sababu ya pili kwa nini unashindwa kuweka akiba, inawezekana una madeni mengi. Anakopa kwa ajili ya kwenda kufanyia sherehe, anakopa kwa ajili ya kwenda kununua gari la kuendea kazini, anakopa kwa ajili ya kufanyia kitu ambacho hakizalishi pesa ile. Hayo yote ni madeni mabaya. Sasa unapoyatengeneza madeni ya aina hii, maana yake ni kwamba kila pesa unayoipata unajikuta unaitumia kwenye vitu ambavyo havizalishi. Jaribu kujikagua, angalia una madeni kiasi gani, nani anakudai, kiasi gani unadaiwa. Angalia ni yupi ambaye anahitaji kulipwa kwanza na yupi ambaye anahitaji kusubiri. Wasiliana na wadeni wako. Hakikisha, unajua kuna watu anapoona namba ya mtu ambaye anamdai ni kama anaona sijui kitu gani, hapokei. Sasa unajua kama mtu anakudai afu upokei simu yake, kwanza unaonyesha kiburi. Fahamu ni kiasi ambavyo unakudai, lini unatakiwa kulipa kiasi hicho cha pesa, na waambie, fanya nao mazungumzo kwamba kiasi hiki naomba mnipe muda kidogo, baada ya muda fulani naweza nikakulipa pesa.